Yake kama ofisi ya Tume ya Mipango pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo yeye alikuwa ni mwendesha mjadala, moderator, na tulikuwa na mjadala mzuri sana. Baada ya hapo, baada ya muda mfupi tu ndio tukapata taarifa kwamba anaumwa, na juzi tulipewa taarifa rasmi kwamba ametangulia mbele ya haki. Ni pigo kubwa kwa nchi, yes, lakini pia kwa kizazi, maana sisi ndio kizazi kimoja, kizazi cha miaka 70 kuelekea 80. Kazaliwa mwaka 72, mimi nimezaliwa mwaka 76. Kwa hiyo kizazi chetu kimepoteza mtu ambaye watu wanaweza wakajivunia kusema kwamba ni mtu wa mfano, ni role model. Na muhimu ni kupita kwenye mafunzo yake, kujifunza na kuwatakia heri, kuwapa pole familia yake, shemeji yetu na watoto na wazazi wake. Na unaweza ukaona namna ambavyo msiba kama huu unakuwa na uchungu mkubwa, kwa sababu kawaida watoto huwa tunazika wazazi wetu, lakini wazazi wa Lawrence wanamzika mtoto wao. Unaweza ukatafakari kiwango cha uchungu ambacho Mzee Mafuru na Mama Mafuru watakuwa nacho. Ndio hivyo, sisi ni wanadamu wote, njia yetu ni moja na hakuna ziada tunaloweza kufanya zaidi ya kumshukuru Mungu kwa maisha aliyotupa na kwa uhai aliotupa. Kwa hiyo tunamtakia Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema peponi ndugu yetu Lawrence.
Kitaaluma unamkumbuka vipi na yapi ambayo unadhani yakifanywa yale ambayo alikuwa akiyatenda kazini yanaweza yakaleta kumbukumbu ya kumkumbuka zaidi?
Kama ambavyo wote tunafahamu kwamba Lawrence alikuwa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango na ni katibu mtendaji wa kwanza baada ya Tume ya Mipango kurejeshwa. Nakumbuka kwamba Tume ya Mipango ilikuwa imevunjwa mwaka 2018, sheria ya Bunge ilifuta Tume ya Mipango na baadaye Tume ya Mipango ikarejeshwa na yeye ndo akawa katibu mkuu wa kwanza. Kwa hiyo alikuwa anajenga upya taasisi ya Tume ya Mipango, na unaweza ukaona kwamba tayari ameshaacha urithi kwamba yeye ndiyo mtendaji mkuu wa kwanza wa Tume ya Mipango iliyofufuliwa. Kwa hiyo kitaaluma tayari ameacha legacy yake, urithi wake ambao sisi sote tunapaswa kuhakikisha kwamba tunaendeleza. Lakini pili, alikuwa anafufua kada ya mipango hapa nchini. Ukienda kila halmashauri unakuta kuna maafisa mipango, ukienda kwenye wizara kuna maafisa mipango, na vyuoni kuna degree za mipango. Ile kada ya mipango ilikuwa imefifia. Kupitia Tume ya Mipango kwa wameibua kada ya mipango kuweza kurejea kuwepo, kwa sababu ni kada muhimu sana katika maendeleo ya nchi yoyote ile, maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Lakini pia ametangulia mbele ya haki akiwa katikati ya mchakato wa kuandika dira mpya ya taifa letu. Kwa hiyo nadhani jambo bora zaidi ambalo tunaweza tukalifanya ni kuhakikisha tunaikamilisha dira na tunayabeba maono yake ya kuhakikisha kwamba dira inakamilika ili tuweze kuitekeleza, tukiamini kwamba mmoja wa Watanzania bora kabisa alishiriki katika kuzalisha zao hili la dira. Kwa kuna mambo mengi sana ambayo tunaweza tukasema kwamba watu wanaweza wakajifunza kwayo kutoka kwa Lawrence.
Mheshimiwa Zitto, umezungumza kwamba marehemu Mafuru alikuwa ni rafiki yako katika chama cha kisiasa. Msimamo wake ama ni yapi ambayo mmekuwa mkiyajadiliana yake na nje na
Alikuwa ni mtu very professional, ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana weledi, na ndio maana aliweza kuwa na marafiki wa pande zote za kisiasa. Mimi ni mtu wa upinzani, yeye ni mtumishi wa umma, lakini kuna mara kadhaa alikuwa na uwezo, ukiona kitu ambacho hiki Zitto anaweza kumshauri, yeye ananitafuta, tunashauriana, ambayo iko kwa watu wachache sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anaamini katika weledi, professionalism, na ndio ukisikia sifa kubwa ambayo anapewa kutoka Mafuru ni hiyo kwamba alikuwa na uwezo wa kuenda zaidi ya Mipaka ya kawaida ya watumishi wa umma. Lakini ana story ambayo ni interesting sana kwa sababu ameanza kazi kwenye sekta binafsi, akaenda sekta ya umma, akarudi sekta binafsi, amefariki akiwa kwenye sekta ya umma. Mara nyingi watu walikuwa wakianza, unaanza sekta binafsi unakwenda mpaka unamalizia sekta binafsi au sekta ya umma, labda baadaye ukitaka kustaafu hivi na unarudi tena. Yeye ameonyesha kwamba unaweza kuwa unafanya sekta binafsi na ukaweza kupeleka zile value, tunu za sekta binafsi kwenye sekta ya umma, na ndicho alichokuwa anajaribu kukifanya ambacho naamini kwamba ni somo na ni somo ambalo linapaswa kuelezwa kwa wengine kwamba kuna hiyo synergy, mwingiliano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, na ni mambo ambayo yanaweza yakatokea kwa pamoja na sekta moja ikaboresha sekta nyingine, na nadhani hicho ndio kitu kikubwa sana kwa Mafuru ambacho tunapaswa kukikumbuka.
Wazalendo kutokana na
Huyu ni amefariki akiwa mtumishi wa umma, kwa hiyo ni mtu ambaye hapaswi kuenziwa kisiasa. Anapaswa kuenziwa kitaaluma zaidi, na naamini kwamba huko mbele tunakokwenda tutakuwa na mijadala, na hii mijadala inaweza kutusaidia namna gani ambavyo tutamuenzi ndugu yetu Lawrence. Asante sana.